Katika habari ya kanisa la Laodikia na kanisa la Babeli wanaifanya kuwa ndio Seventh Day Adventist Church. Katika habari za Utatu Mtakatifu, halafu mtu mmoja anasema, "Pastor, hakuna Utatu Mtakatifu ila kuna uungu." Nikasema very good, na tutaenda vizuri. Kwa nini? Wanasema baadhi ya dhehebu walifundisha habari ya Trinity. Kwa hiyo watu wakisikia Trinity, kwa sababu waliocoin hiyo neno Trinity sio Seventh Day Adventist, wanasema hiyo ni fundisho la dhehebu fulani hilo. Sasa shida ni neno ama hujui maana ya neno? Ndio maana thimu yetu haisemi Utatu Mtakatifu, inasema uungu katika mashambulizi, the Godhead. Kwa hiyo Godhead, what is Godhead? Uungu nini maana yake? Ndio vitu ambavyo tunakwenda kuviangalia kwa wazi kabisa, na neno lina kazi moja kubwa. Kuna mmoja ambaye ana microphone anaweza akasoma Biblia katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 9 na mstari wa 10. Maana ni vizuri kwa tunasoma wote. Tunasoma wote. Kabla sijaanza slide hapa, nataka uone utangulizi kitu fulani tu hapa kwanza. Na hivyo sisi tumepata nafasi hii. Ikiwa utapata nafasi, utakuwa una afya, una uko na tengeneza nafasi ya kuhudhuria, na tumeweka nafasi nzuri ya maswali na tutaitikia kutoka katika neno la Bwana. Kama wakati huu hatutakuwa na majibu, tunasema ngoja tukatafute katika neno la Bwana. Yale yaliyofunuliwa tutayasoma wote. Na kwa upande wangu na Pastor Chiragi pale, yeye ambaye atakuwa tembea katika kipindi kile katika maandiko ya N.G. White ambayo baadhi ya watu wanakimbilia pale na wanaona kana kwamba baadhi ya statements za N.G. White zinakinzana. Ndio maana yeye atatembea upande huo, alafu mimi nitaenda kwenye Sola Scriptura.
Powerful. Powerful.
Hiyo ndio timazi hiyo. Kwa sababu Biblia ndio inapima mpaka na Roho Mtakatifu aliye nayo mtu. The Bible tests the spirit. Kwa hiyo mtu akisema na Roho wa Mungu, hey, bring your whole spirit and we test him by the word. Kama hilo neno litamtoa nje, take him out. Kwa hiyo neno la Mungu liko hapa, na kitu cha ajabu ni hivi, ukitaka ujue neno la Mungu lina nguvu, leta uzushi. Bring your heresy. Halafu utaona neno litakavyo pindua pindua, toa takataka, tupa kule. Na ndio maana kila nikisimama hapa nitapita kwenye aya zote hizo ambazo Ibilisi anazichafua. Hizo ambazo kama yeye kutana nazo, waambieni hao watu wa Mungu waje na hizo aya zao. Hivi sio vitu chini ya uvungu wa meza ama wa kitanda, vije hadharani. Kama hao watu wanajua maandiko, waambieni waje. Wachukue mic tuojiane nao kwenye neno. Sio anakuja usiku wa manane kama bundi. Hapana, hili ndio kanisa, nyumba ya ibada kwa watu wote. Waambieni waje walio na mashaka katika habari hii. Na watashika mic, nitashika mic. Ambia uliza sasa. Eleza hilo fungu unavyolieleza. Unajengaje hoja katika hilo? Usitembee na matango poli. Yeremia 1 mstari wa 9 na mstari wa 10. Hebu soma.
Yeremia sura ya kwanza.
Alafu ndipo niingie sasa sehemu ya kwanza ya somo la leo, maana mchana ndio ingia sehemu ya pili. Hebu soma.
Yeremia sura ya kwanza fungu la 9 na la 10, Biblia inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu.
Inasema, kaunyosha mkono wake,
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Akamwambiaje? Nimetia maneno yangu kinywani mwako Yeremia.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Sasa sikiliza lile neno linakwenda kufanya nini. Yako mambo yanayotajwa manne, halafu mawili ya mwisho. Naomba usikilize. Ametumwa, amewekwa neno katika kinywa chake akafanye yafuatayo. Moja,
ili kung'oa.
jambo la kwanza, kufanyaje kanisa? To uproot, sio kukata. Ukikata inabaki mizizi chini ya ardhi. To uproot ni kung'oa mizizi yote, tupa nje.
Powerful.
Na kubomoa,
Na ni neno aliloweka katika kinywa cha Yeremia, nimekutuma Yeremia kwa neno langu yakang'olewe magugu. Jambo la pili, msomaji, nenda kwa neno likabomoe.
na kubomoa,
Destroy, uproot, destroy. Yani Biblia, Mungu anasema ninakutuma na Yeremia, na sio kwamba ukachukue kisu, ukachukue sumu ya nyoka, ukachukue upupu ama kitu gani. No, the word of God. Neno lina nguvu ya kung'oa, nguvu ya kufanyaje? Kubomoa, halafu
na kuharibu,
na kuharibu, halafu
na kuangamiza,
kuangamiza. Mambo manne. Hiyo huwa ni kazi ya kwanza ya neno: kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Magugu. Ukisikia neno lina involve katika jambo hilo, sio ukuta wa jengo, inazungumzia fake, mafundisho hovyo. Unajua Yeremia wakati anaitwa kufanya ile kazi, mafundisho hovyo yalikuwa yamesimama. Watu wanafikiri tu ilikuwa ni utume wake kuonya Israeli wasiende utumwa ule, lakini kulikuwepo na manabii fake tena kwa idadi yao wengi, lakini wameshawishi mpaka mfalme na mpaka wamepewa posho na wanakula kwa bajeti ya ikulu, lakini manabii fake. Kwa hiyo Yeremia akisimama, wanaenda nasema hakuna. Na Mungu alimwambia nakutuma uende ukang'oe, ukabomoe, ukaharibu, ukaangamize. Halafu ukishaondoa hizo takataka, fanya mawili. Moja,
ili kujenga
ili sasa ujenge. Halafu la pili, ili upande.
na kupanda,
Haleluya! Kwa juma hili neno litang'oa, litabomoa, litaharibu, litaangamiza heresy. Halafu litajenga na litapanda. Haleluya kanisa. Hizi zinafanya kazi. Maana naona kama nahama kwenye engo. Du. Si interview na mimi, alafu ndio nitaona kwamba ilikuwa zinashika na mimi wako namna gani. Maana hii ndio juma hili. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa, na neno litatakasa linapong'oa, linapobomoa, linapoharibu, linapoangamiza. Hivyo linatakasa, alafu linatakasa kwa kujenga na kupanda. Hili ndio neno ambalo tutakuwa nalo kwa sehemu ya kwanza. Somo linasema kabla ya mwanzo. Sehemu ya kwanza, before the beginning. Hoja nyingi zinazojadiliwa zinajadiliwa after the beginning, lakini Biblia itatupeleka kabla ya mwanzo. Sio kwamba tunaweza kuinvestigate, tunaweza kuchunguza. Sio kwamba tunaweza kuchunguza uungu, kwa sababu Mungu anasema ni unsearchable, huwezi ukamtafuta Mungu isipokuwa anapopatikana mwenyewe. Ndio maana nimwambia Isaya, nitafuteni maadamu ninapatikana, mwiteni maadamu yu karibu, while is around, so we can search, we can find. Lakini kama hayupo, hakuna mjanja anayeweza kumtafuta Mungu, kwa kuwa network ipo, so we can communicate. Siku akiondoka, hakuna mtaalamu wa kumtafuta Bwana. Na Biblia imeeleza tutasoma tu aliyofunua. Hiyo ndio Kumbukumbu la Torati 29:29. Yote yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, lakini ambayo hajafunua tutaweka stop, kwa sababu huna pa kuyapata isipokuwa ikiwa amefunua. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia alivyojifunua.
Sio tunaenda kuchunguza alivyo, tunaenda kuchunguza alivyojifunua. Na kama amejifunua, maana yake anataka tujue. Na wewe ambao uko hapa, usirizike ukadhani wewe hutakutana na hali hiyo, utoe msaada. Ninachomaanisha usikae umebweteka. Iko siku utakumbuka. Utakuwa kwenye basi na mtu analeta hoja kama ile, halafu utasema right, siku ile kina Pasa Chiragi na Pasa Semba wanaeleza, ningeandika. Na ninawaonya tusipigiane simu, Pastor nisaidie hapa. Mimi siko kwenye call center. Pambana na hali yako wakati huu. Kwa sababu Biblia inasema kila mtu ajue namna ya kufanyaje, ajue namna ya kufanyaje. Kila mtu ajue kumjibu kila mtu kulingana na tumaini ulilo wako wapi ulionalo moyoni. Sio swala la kuja kuazimana saa ya kujibu. Saa ya kujibu, jibu. Usimpigie mzee wa kanisa lile swala hivi lilikuwaje kweli kipindi kile. Hii ndio fursa. Usikae kama marehemu, usikae kama uko mochwari, usikae kama uko hospitalini, uko ICU. Kaa kama uko kwenye darasa na Mungu atatufundisha. Hii ndio maana fungu letu linatoka katika kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 5. Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na. Hilo ni fungu kuu katika juma hili lote. Hebu soma tena hapo pasa, watu wanaweza wasilijue kwa nini hilo fungu liko hapo. Soma tena.
Yohana sura ya 6.
Yohana 6 mstari wa 5. Maana ndio fungu letu linalobeba ili wazo kubwa, uungu katika mashambulizi.
Biblia inasema imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Inasema kwamba Wote watakuwa wamefundishwa na nani?
Na Mungu.
Hii ni marufuku mtu yeyote kusema amefundishwa na Pastor Semba, amefundishwa na Pastor Chiragi. Marufuku. Kama hayo maneno tutakayosoma hapa yatoki kwenye Biblia, basi umefundishwa na Semba. Lakini kama ametoka kwenye neno, anayetufundisha ni Mungu.
Amen.
Wanaonielewa punga mkono. Maana kuna habari ya kupakaziana hapa, alitufundisha mchungaji Semba, aliyatoa wapi yeye? Tusineneane vibaya. Ndio maana tutasoma maandiko. Na mzee aliyekuwepo hapa akasema mojawapo ya vitabu rejea, kwa hakika sio mojawapo, ndio kitabu ambayo ni textbook, ndio Biblia. Haimo humo, nitakaa kimya. Sijalielewa, nitaenda kutafuta. Lakini usinipakazie ulifundishwa na Pastor Semba, wakati mimi tunasoma wote kwa neno lake. Tusiharibiane. Haleluya. Mambo ya kuharibiana haya ndio aliyofanya yule nani yule Ahab. Yeye ameona manabii wa Baali wameuawa, alafu Bwana ameleta mvua kilomita 24 kutoka Israeli, kutoka nani mlima wa Karmeli mpaka Israeli, ikulu ndogo ya Samaria ilikuwa ni kilomita 24. Usiku ule mvua inanyesha, wameroa chapa chapa. Elia amekimbia mbele ya lile gari, ndio anaongoza njia. Halafu amefika mjini, Ahabu anamwambia mke wake yule Jezebeli, anaeleza jinsi Elia alichofanya. Wakati sio Elia, alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo mnataka kunipakazia mimi. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja tu. Ndio wataka kuwa nasema alifundisha Pastor Semba. Kwa hiyo karibuni katika shule hii. Imeandikwa katika manabii wote watakuwa wamefundishwa na nani? Na Mungu. Halafu akasemaje Pastor?
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Anayesikia na kujifunza kwa Baba, huyo ataishia mwisho wa kituo ni kwa Yesu. Angalia hiyo kitu hiyo. Baba akitufundisha tutaishia kujua Yesu ni nani.
Ikiwa tutashindwa kujua Yesu ni nani, hatujajifunza kwa Baba. Na ndio maana tutaenda tuone vizuri haya maswali yanayohangaika watu, Yesu ni nani, ni hiki na kile na kile, ni kwa sababu tu tunahitaji kurudi kwenye maandiko, na kama kwenye maandiko itatusaidia kujua Yesu ni nani, kwa sababu hoja katika uungu haiko kwa Baba, iko kwa Mwana, iko kwa Roho Mtakatifu. Je, ina maana Baba ameshindwa kufundisha? Is it the father's failure to teach? Ama ni failure ya wanafunzi to understand? Hii ndio iko mbele yetu katika kanisa hili. Na ndio maana sitahubiri, nitatumia kufundisha. Kwa sababu kufundisha ni involve reasoning. Not only feelings but reasoning. Nahitaji tuweze kufikiri vizuri, tunaelewa juu ya nini kuhusu kitu hiki. Hizi ni saa za kutotembea umekariri bila kuelewa. Elewa vizuri. Kwa nini unatawaza miguu kabla ya meza ya Bwana? Usifanye kama mazoea. You need to understand. Unajua zile zama za kwenda tu kama kondoo, umo tu. Umo tu hujui. Kesho akikwambia kwa nini? Kwa nini wakisema tufumbe macho tuombe unafumba? Kwa nini ufumbe? Usijifanye tu anasema ufumbe. You need to understand why. Kwa nini usikodoe macho? Lakini kwa kuwa ulikuwa ukakuta wanafumba na wewe umo na hujui sababu ya kufumba. Hizi ni siku za kuelewa unachokiamini katika worship style, worship activities, whatever you are doing in the church before God, you need to understand with reasoning. Uelewe imani, unachoamini ni nini. Na kwa sababu hiyo nina mojawapo ya hoja za uongo ni hizi. Naita fallacies. Uongo moja, kwamba kuna Mungu mmoja pekee. Hapo tuko vizuri. Maana ni Kumbukumbu la Torati hiyo. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye. Lakini wao waishii hapo. Sikia wanasema there is only one true God. Halafu wanaendelezaji wanasema Christ is a lesser deity who is not eternal. Kristo ni Mungu mdogo lakini pia sio wa milele. Fallacy. Uzushi. Kwa nini wameshindwa hivyo? Kwa sababu wanaposoma Yohana 1:18 wanasema hakuna mtu aliyemuona Mungu isipokuwa Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba. Huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo wanashindwa kusema Yesu sio Mungu. Kwa hiyo wanaposema Mungu Mwana, lakini wanasema huyu ni Mungu mdogo, lesser deity, lesser God. Hizi ndizo hoja tukazokutana nazo huko. Ni mwana wa Mungu, hey, lakini ni mdogo. Hawasema pasa, kwani usomi hapa amesema Baba ni mkuu kuliko mimi? Nikamwambia tuliza mpira. Bado ni mchana. Ndio maana nikasema nitapita kwenye hizo hoja tupu hizo. Hoja ya pili, God the Father is the cause of any of the others. Mungu Baba ndiye aliyesababisha hao wengine. Kusababisha maana yake ndiye amewazalisha, ndiye amewaproduce, ndiye amewafanya waishi. Na utakutana nao wengine wanajiita Waadventista Sabato kwenye hoja hiyo. Moja wapo ya fungu ni hilo ya kwamba atokae kifua cha Baba. Wao wanasema amepasuka. Kwa hiyo Mungu Baba alipasuka kwenye kifua, halafu Mungu Mwana akatoka. Wafuga minyoo. Ndio maana nitalazimika kuwapeleka darasani, nipite nanyi katika lugha ya Kiyunani na Kiebrania. Nini maana ya atokae kifua cha Baba? To come from. Maana hiyo anasema amepasuka hiyo. Hilo neno exogomai maana yake ni nini? Na kwa sababu hiyo Hawawezi kusema hili fungu limekosea. Kwa hiyo wanabaki kusema mwana Mungu mwana, lakini ni mdogo na ametoka kwa Baba. Kwa hiyo Yesu alisema nimetoka kwa Baba, tena naenda kwa Baba. Kwa hiyo wanaona kwamba yeye Baba ndiye amefanya mwana awepo. Lakini hoja ya tatu, nafsi ya kwanza ya uungu, first person of Godhead, is equal to the others yet prior to the others. Wengine wanaofikia kusema lakini hawezi kuwepo Mungu mdogo halafu mwingine mkubwa, akiitwa Mungu ni Mungu. Sasa wanasemaje? Wanasema hivi, nafsi ya Baba vinalingana na zile nafsi zingine, lakini sikiliza sasa anachomaanisha hapo, lakini yeye alitangulia kuwepo kabla yao. Fallacy. Kwamba wote ni equal, kwa sababu Yesu amesema mimi na Baba tu umoja. Kwa anasema ya ni equal, lakini Baba alitangulia kuwepo kabla ya nafsi zingine. Kwa hiyo napita huku ili uweze kujua hao wote wanaozusha hakuna nafsi tatu za uungu. Utakuta kama huyu hajengi kwenye hii, amejenga kwenye hii. Kama hajajenga kwenye hii, amejenga kwenye hii. Ndivyo hivyo wanavyobabaishana. Wa huku wanatembea huku, wa huku wanapitia huku, imradi tu wanapitia madirishani wasivyo na aibu. Kwa hiyo ndicho anachokisema hivyo. Na kwa sababu Baba amekuwepo kabla ya wale wengine, maana yake ndio hii. There are asymmetric relations of dependence amongst the person. Na asymmetric maana yake ni kwamba kwa sababu Baba amekuwepo kabla ya wengine, hawa wengine wanategemea aliyetangulia. Dependency. Wao nao ni tegemezi kwa Baba. Hoja nyingine, there is no third person of the Godhead. Hakuna nafsi ya tatu ya uungu. Hapo wana crash Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni nini? Ni upepo. Ni pumzi, ruach, pneuma kwa Kiyunani, ruach kwa Kiebrania. Ni upepo, ni pumzi, ni nguvu, dunamis. Sasa pumzi eti na yenyewe inahuzunika. Pumzi naye anatuombea. Pumzi naye eti anafundisha. Pumzi, yani ndio wanakuja hoja nini, mradi tu maana ametoka roho ya Baba, roho wa Mwana, ametumwa na Baba, ametumwa na Mwana, na hivi na kile. Kwa hiyo ni pumzi, ni upepo, hakuna kitu hicho. Fallacies. Kwa nini wanafikia kudinai, wanakanusha kwamba hakuna utatu, hakuna uungu katika nafsi tatu? Mojawapo ni kwamba hilo ni fundisho la madhehebu fulani ya Kikristo. Sasa mimi ninashindwa kuelewa. So the Adventist Church lina maeneo imani za msingi kama sita tu ambazo tunaita ni distinctive doctrines of the church, ambazo madhehebu mengine ya Kikristo hawana. Hazivuki sita. Na tunazo 28. Kizungumzia Passover, Pasaka, madhehebu ya Kikristo wanayo. Inaweza ikawa tofauti ya usherekeaji. Ukizungumzia habari za ufufuo, wanayo pia. Sasa ikiwa dhehebu la Kikristo likifahamu kuna nafsi tatu katika uungu, sasa ina maana tusifanye hivyo kwa sababu dhehebu fulani nao wanaelewa hivyo. Ni hoja ya ajabu sana kwa sababu tu hivyo. Na kuna wengine wanafikiri hii neno ya neno la Bwana wanayo copyright. Wanafikiri ni copyright ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Hata hii Biblia unayosoma haina copyright ya Seventh Adventist Church. Sasa tujiulize tu. Na ndio maana unakoenda huko utaishia ukiona ina msalaba juu unasema hii sio yenyewe. Sasa ni nini? Mbona mafungu yanasema mimi sionee haya msalaba, maana ni nguvu ya nani? Halafu Biblia inasema ya kwamba kwa maana neno la msalaba wanaopotea ni upuuzi, kwetu tunaokolewa ni nguvu ya nani? Hivi ni kitu gani kama sio utapiamlo? Msalaba umechorwa juu ya kwenye gava la Biblia, eti tayari huyo mtu anawashwa ni upupu. Lakini ukweli tu ni kwamba mtu akikosa chakula bora anapata utapiamlo.
Hizo zote ni dalili za utapiamlo tu. Na Mungu analipeleka neno lake tuweze kufaidika katika habari hiyo. Jambo la pili, wanasema eti watangulizi wa kanisa la Sabato walipinga utatu, mafundisho ya utatu, pioneers. Ndio maana Pastor Chiragi yeye atakuja kupita huko aone development of understanding concerning the teaching of Godhead, in quote the Trinity. Uone mwendelezo tangu pioneers hao walivyokuwa, maana na wao walikuwa na struggle kama wewe. Miaka ikaenda, miaka inaenda, wanazidi kuelewa, miaka ikaenda, wanazidi kuelewa, mpaka mwishoni mwao hakuna pioneer aliyekufa hajui juu ya Godhead. Na atatupitisha yeye tuweze kuona. Na bahati mbaya sisi ukinukuliwa, unanukuliwa kule juzi, hakunukulii safari hii alielewaje baadaye, hawakupeleki huko. Unaanza kusema oh, James White alikuwa na shida hii naye alikana, mwingine Joseph Bates alifanya hiki na kile. Anakunukulia huku kama vile shetani, jitupe, maana anaacha hapo katikati, ananukuu, maana alikuwa ananukuu Zaburi, alafu akaacha aya akairuka akadaka ile inayofuata, atakuagizia malaika kukoti aya za maandiko ama saini G. White, lakini hakwambii when, hata kuambia. Kwa hiyo anasema hivyo. Tatu, wanasema kuna baadhi ya aya katika Biblia na roho ya unabii zinazoonekana kusema hivi, Kristo sio wa milele. Zinaonekana kusema hivyo. Ndio maana nikasema tutazipita hapa, palipita katika juma hili. Tatu, Roho Mtakatifu hayupo. Maana yeye alitumwa na Kristo, alitumwa na Baba, hana umbo, yeye ni upepo. Kuna aya zinaonekana kama zinasema hivyo katika maandiko na katika spirit, the spirit of prophecy. Kwa hiyo anasema kwa sababu hizo hizo aya ndio maana tutapita huko uweze kuziona vizuri. Hatajawahi kuwepo na hiyo kitu, ila ni shida ya usomaji na tunayatafsiri tunavyotaka sisi wenyewe. Basi. Halafu wako wanaoashumu hivi kwamba zile nafsi tatu zile za uungu, hizo nafsi ni yule yule mmoja. Kwa hiyo hapa ameitwa Baba, alipokuja duniani akajiita Mwana, alipoondoka akajiita Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema ni huyo huyo tu, anajibadilisha. Ili iweje sasa? Anajibadilisha ili iweje? Anaogopa nini? Kwa hiyo Yesu ni mwongo sana. Ninaondoka naenda kwa Baba. Yeye ni mwana, ninaenda kwa Baba. Halafu nitawaletea Roho Mtakatifu. Huyo yeye atanena ya kwangu, atawaambieni. Kwa hiyo hapa ina maana ni muongo. Maana ndio huyo huyo Baba, halafu huyo ndio Roho Mtakatifu anajigeuza. Anaogopa nini kwa viumbe wake? Tutayaona haya yote yalianzia wapi. Yaani hapa tunadili watu wanakimbizana na matawi tu. Kuna mizizi ilikoanzia. Na tutaona. Sasa hoja inaanza kuwekwa vizuri sasa. Sio lazima nifike mwisho. Si mna mpango bado wa kuja mchana? Ngapi wamekasirika? Nitafikia mahala tu halafu mtaacha. The issue identified. Sasa hivi issue iko, hoja iko wapi sana kwenye hii swala la uungu? Hoja iko wapi? Mara panapoanzia tatizo liko hapa. Mara ambako inaonekana akili za mwanadamu zimechanganyikiwa. Confusion inaanzia hapa. Wapi? People confuse the nature and the mission of Godhead. Pale sikuweka tu neno and. People confuse the nature and the mission. Wanachanganya asili na utume. The nature and the work of Godhead. Na ndio shida iko inakuanzia. Kwa hiyo mtu akisema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, anaona kana kwamba hivyo vitu vinaelezea nature of God. Havielezi nature of God.
Vinaeleza the mission of Godhead. Na tutakuja kuangalia shida iko hapo. Kwa hiyo ndio maana mtu akiona kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, wanaona kama hiyo ni nature. That is not nature. Ndio maana siku moja nilisema mtu akisema naubatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, yeye mtu akienda haraka anafikiri hapo limetajwa jina. Jina lijatajwa hapo. Ametaja cheo tu. Huwezi kusema jina la baba yako ni nani alafu unasema anaitwa baba. Baba sio jina. Ni title. Ni position. Mwana sio jina. Na Roho Mtakatifu, that is not the name. Na watu wengi wanaposikia hivyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wanasema ni jina hili. Hapana. Kwa sababu hiyo imejipambanua kwenye the work of Godhead, the mission of Godhead, and not the nature of Godhead. Wengi wenye hoja zilizo na matapishi wanatembea kwenye the mission of Godhead na wanataka wazipeleke ziwe the nature of Godhead. Kwenye hoja kama hizi tunalazimika, kwa sababu zinaenda ulimwengu mzima. Kuna wanaotusikiliza wa elimu mbalimbali na wa taaluma mbalimbali, wakiwemo na wanatheolojia ambao pia nao wanajitahidi kuaminisha watu hakuna utatu. Kwa hiyo ndio maana nitalazimika kwenda katika hizo lugha za asili ili yeye anayenipata kokota aliko ashuhudiwe kwa dhati anadanganya. Wewe usije ukasema pasi mbona anahangaika kote huko? Kwa sababu hii ni operation maalum. Waliomo na wasiokuwemo. Lakini Mungu atatufundisha. Atatufundisha. Kwa hiyo mawazo yao ni yapi? The imagination, the Godhead individual activities. Wanapoona zile kazi ya Baba, kazi ya Mwana, kazi ya Roho Mtakatifu, wanapoziimagine, wanapoziangalia na kutafakari for mankind, wanaassume kwamba zina explain nature and the inner attributes of each of them. Wao wanaona kazi za Baba, kazi za Mwana, kazi za Roho Mtakatifu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, wanazifafanua kana vile hizo ni sifa za kiasili, za kitabia za uungu, wakati hapana. That's not. Unasema kwa nini kuna Baba, kuna Mwana, Roho Mtakatifu? Maana hii imekuja kuwekwa wazi wakati wa Agano Jipya. Kwa nini hawakutumia hivyo katika ulimwengu kabla ya Agano la Kale? Kwa nini hawakujipambanua hivyo? Na alafu kwa nini hapo kabla walikuwa ilikuwaje? Kwa sababu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu zinatamkwa tu in the capacity of their mission. Yaani ukishahama kwenye utume wa kila nafsi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wewe unataka uzifafanue katika nature yao, kwisha, lazima utoke damu kwenye pua. Na hii ndiyo ambayo tunaenda kuangalia. Kwa hivyo majina niliyoeleza, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wanaona kwamba yanaelezea nature wakati yanaelezea their work. Hii ndiyo ambayo iko mbele zetu. Ndio iko mbele zetu. Na kwa sababu hiyo hapa hii inaelezea kwa nini tunahitaji kujifunza hoja hizi. Kwa sababu moja, hizo hoja tukizikubali zinatufanya tutilie mashaka hekima ya Mungu, yaani neno lake. Madhara yake namba mbili, inatikisa imani yetu kwake. It shakes our confidence.
in God. Kama kutakuwa na kujichanganya namna hii, halafu bado tukubaliane na hayo mashaka, itatikisa imani yetu na ujasiri wetu kwa Mungu. Tatu, itahatarisha wokovu wetu. Mwisho wa kunukuu, ni mimi kukosa wokovu, ni wewe kukosa wokovu, kwa sababu Yesu alisema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kama hatuwezi kupata uzima milele mpaka tumjue, na kwa sababu vina shake vitu hivyo vitatu, vinatufanya to doubt his wisdom, na kwa sababu hiyo vinatulead ku shake our confidence, our faith in God. Na jambo la tatu, our salvation will be at stake. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ndio maana tunachukua muda huu wiki hii yote, kwa sababu hiyo mishale inatulenga kututolea wokovu. Inataka tupeleke tuangamie na malaika wa shetani na mashetani mwenyewe katika ziwa liwakalo moto. Hii ndio hatari yake ya kubabaikia hizo hoja bila kujifunza, zitatuondoa kwenye mpango wa wokovu. Ndio maana ni muhimu kuziangalia. Kwa hivyo kujifunza kunataka tufahamu ya kwamba asili ya uungu zote hizi nafsi tatu zina uungu kamilifu, fully divine, fully God. Kisema Baba ni Mungu, ni Mungu mkamilifu. Mwana ni Mungu, ni Mungu mkamilifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu mkamilifu. Full divine, full God, self existence. Zinaishi bila kuwa dependent kwa mwingine. Zina uhai kila moja nafsi yake. Sisi tumekopeshwa sisi, lakini sio nafsi zile tatu. Hapana. They have self existence, equal in every way to each of others. Zinafanana, zina ulinganifu kwa kila nyanja. Both they are eternally, total eternal, both past and future. Hii ndio tunakwenda kukiangalia vile Biblia inavyosema. Je, ni kweli Baba ni Mungu mkamilifu, Mwana ni Mungu mkamilifu, Roho Mtakatifu ni Mungu mkamilifu? Je, ni kweli kwamba vyote wanalingana, wote wana nafsi isiyokopeshwa, wana uhai nafsini mwake? Je, ni kweli? This is our task and we need to understand. Kwa sababu haingii kichwani eti Mungu Baba alizaa Mungu Mwana. Sasa kama alizaa Mungu Mwana, Mungu hawezi zaa Mungu. Hey, kwa nini? Kwa sababu Mungu akiumba anaumba kiumbe, haumbi Mungu. What? Kwa sababu akiwa ameumbwa, maana yake ana mwanzo wa kuishi. Ukishaanza kuishi, maana yake wewe umepoteza sifa ya kuitwa Mungu, kwa sababu Mungu ni hivi, hana mwanzo wa kuishi. Kwa hiyo wale wanaosema Yesu ni Mungu lakini mdogo, hawezi kuwa Mungu mdogo. Ukishasema ni Mungu, maana yake yeye ameexist from everlasting. From everlasting. Tangu milele amekuwako. Namalizia mafungu haya sasa. Mimi nitaishia hapo kwanza leo. Sije watu wakasema nimeingilia saa yao ya msosi. Mambo ya kupishana na watu na meza yao sio vizuri. Soma tu mafungu haya machache. Soma katika Isaiah 9 verse 6, Isaiah 9 mstari wa 6. Kwa sababu ili uweze kuona zote lazima masomo yetu yataanzia kwa Mungu Mwana, kwa sababu kwa Mungu Baba hakuna controversy. Hiyo neno homologeo, kwa sababu neno la Kiyunani homologeo, there is no controversy. Wakati watu wanafikiri there is controversy with the Godhead, there is no controversy. Na hilo neno ndani ya Biblia kabisa. Hebu soma katika Isaiah 9 verse 6, Isaiah 9 mstari wa 6. Hebu soma.
Biblia inasema Isaya 9 fungu la 6.
Inasemaje?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Mtoto amezaliwa. Mtoto mwanaume tumepewa, juu ya mabega yake. Sikiliza jina lake. Anaitwa Mighty Counselor,
Mungu mwenye nguvu,
the Mighty God, Mungu mwenye nguvu,
Baba wa milele.
Baba wa milele. Ndio maana wale wanaosema unajua huyu yuko baba na huyu ni mwana, lakini angalia ile title ina apply kwa mwana.
Huyo atakayezaliwa Mungu mwenye Halafu mtu aliyezaliwa hapa Dodoma aseme Yesu sio Mungu.
nguvu,
Listen very careful. Ataitwa jina lake the mighty God, everlasting Father.
powerful,
Halafu anasemaje?
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Tumepewa mtoto mwanamume. Huyo ndiye aliyesema Isaya 7:9, kwa bikira atazaa mtoto. Huyo ndiye anaitwa Emmanuel, God with us. So Jesus is part of the divinity and Jesus is part of us. One of us, one of them. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na lile jina ambalo umekomaa nalo anaitwa Baba, ina apply kwake. Na anaitwa Mungu mwenye nguvu. Nenda Mika 5 mstari wa 2. Micah 5 verse 2. Uangalie kuja kwake sasa alivyokuwa anakuja. Manabii wameshatabiri, wanaelezaje? Mika 5 mstari wa 2. Soma hapo alafu malizia mafungu mawili. Soma hapo.
Biblia inasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
Inasema wewe nani? Wewe Bethlehem Efrata, wewe sio mdogo katika elfu za Yuda.
kutoka
From you.
kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Anatokea Yuda katika Efrata, atakayekuwa mtawala katika nini?
Israeli, ambaye matokeo yake
Israel. And ambaye matokeo yake
yamekuwa tangu zamani za kale,
from the beginning, from eternity.
tangu milele.
Huyu anayekuja kupitia Bethlehem amekuwepo from the beginning, from eternity. Halafu useme ya kwamba ameanza, hakuna, ina maana kuna wakati huko nyuma hakuwepo. Hey, from eternity, from the beginning. Yo, angalie huyu aliyezaliwa. Nenda kwenye kitabu kile cha Timotheo, Timotheo ya kwanza sura ya 3 na mstari wa 16.
Timotheo ya kwanza 3:16 Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Biblia inasemaje? Hilo neno bila shaka kwa Kiyunani inaitwa homologeo, ambayo lina maana ya kwamba without controversy. Yaani sikiliza, without controversy. Yaani katika hiki anachokwenda kuandika ni kwamba hatuhitaji mapambano kwenye hilo. Very clear. Homologeo anasemaje hapo?
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
The mystery of godliness is great. Kwamba
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
hallelujah, God was manifested in flesh. Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Huyo aliyezaliwa akaishi Palestina, anatembea barabara za Palestina, mara Nazareti, mara Galilaya, mara wapi. Biblia inasema that was God. Mungu alidhihirishwa katika mwili. 1, 2.
akaonekana na malaika, akajulikana kuwa na haki katika roho.
Katika Roho Mtakatifu ndiye aliyethibitisha huyu ndio mwenye haki. Halafu
Akaonekana na malaika,
malaika wakamwona katika umbile lake la kimwili. Halafu
akahubiriwa katika mataifa,
akahubiriwa mpaka Tanzania, akahubiriwa mpaka Dodoma kwa Wagogo. Halafu
akaaminiwa katika ulimwengu,
sisi tukamwamini hapa Dodoma,
akachukuliwa juu katika utukufu.
akapaa akarudi. That is without controversy. Where do we get controversy nowadays? Where do we get? Siri ya utauwa ni ajabu sana. Huyu aliyekufanyika mwili, that is God. Halafu mtoto aliyenepishwa kwenye karne ya 21 na elimu yake ndiye atuambie Yesu sio Mungu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Na anasema hiyo ni without controversy. Haina mashindano, haina hoja, haina chochote. And is the godness. Kila anaye utauwa uko pale. Kahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa, akapaa katika utukufu. Hii ni siri ya utauwa. Kwa hiyo wiki hii tunaenda kuruhusiwa na Mungu kuichungulia siri ya utauwa.
Kwa hiyo mchana tutaanza aya ya maandiko ambayo Ibilisi ameitafsiri kwa wanadamu wenzetu waone kama inamtaja Yesu sio Mungu. Na nimewambia kwa sababu ya muda ni mfupi na mambo mengi katika juma hili, tutatembea kwenye hizo aya ambazo watu wa Mungu bila kujua wamedhani wanaelewa, kumbe si kweli. Kwa hiyo mchana nitaanza aya ya kwanza, lakini usisahau mbingu zinakwenda kutupitisha kwenye siri ya utauwa. Kama huyo aliyefunuliwa si Mungu, then we don't have the mystery of godliness. Hakuna atakayekuwa mtaua, hakuna atakayeokolewa unless God was manifested in his flesh. Yani ili tuweze kuwa waokolewa, lazima Mungu alifanyika mwili. Mchana tunaenda kuiona wote kwa pamoja. Na njoo na kalamu, njoo na karatasi, andika, na tutakuwa na nafasi ya kuuliza maswali. We will go very slow. Tutaenda polepole kabisa, hatuna haraka ya kukimbia. Huyu aliyezaliwa, he came from the beginning, from eternity. Na eternity anamaanisha eternity, endless life, maisha yasiyo na mipaka, endless life. Ukishasema huyu ni Mungu, manake hana mwanzo na hana mwisho. Ukienda huko alikoanzia, utaendelea tu kwenda, utafika alikoanzia. Endless life. Na akaja kwenye kasayari kadogo, na wakati ana viumbe hai wasiohesabika kwenye masayari, kwenye magalaksi, huko kujidhiri huko ndio kunamfanya aonekane sio Mungu. No. Nenda Yeremia, ng'oa, bomoa, haribu, angamiza, alafu panda na kujenga. Mchana huu wa leo anaosema Yesu, tunahitaji Baba utufundishe ili tuje kwa Yesu Kristo. Simama mchana huu pamoja nami. Siri ya utauwa. Hiyo ndio siri ya utauwa tunakwenda. Mchungaji Chilagi ataomba kwa ajili yetu. Siri ya utauwa. Mbingu zinaenda kutuonyesha, and that is without controversy. Haina mabishano, haina kitu. Lakini tunatambua kwamba neno la Mungu tunahitaji uongozi wake mwenyewe, kwa sababu bila yeye hakuna mtaalamu, hakuna mjanja wa kuweza kujua. Ila wale wote wenye nia ya kujifunza tumehakikishiwa katika neno lake atajifunua kwetu. Ikiwa katika maisha yetu tulikuwa kinyume, mbingu zilijua tulipokea tu fundisho kwa sababu hatukujua. Nia yetu ya dhati ilikuwa ni kumjua Mungu, na tulidhani kumjua Mungu ni kusema hizi hoja kama tulivyoziona, lakini mbingu zinajua kabisa huyu alizipata akuwa hakujua. Mungu aliye mwaminifu atatufunulia. Omba upate nafasi uhudhurie, omba upate nafasi usikilize, na uwe pamoja sisi sote kwenye darasa hili, Mungu akitufundisha Yesu ni nani.
Tuombe. Baba Mungu mwema, Mungu wa milele ambaye hujifunua kwa viumbe vyako sawasawa na uonavyo vyema, ninakutukuza na nakukushukuru mchana huu wetu wa leo ambao umenena nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako. Wewe ujuaye kutuwazia yaliyo mema, utoae fursa za kuokolewa kwa kila aaminie. Wiki hii umeahidi utakuwa pamoja nasi tena. Katika utangulizi huu wa mada hizi, mafundisho haya, maandiko matakatifu ambayo tutayasikia katika wiki hii nzima, neno lako lithibitike kuwa ni kweli, na kila mawazo dhaifu ya uzushi yasiyo na mizizi katika neno lako yakaondolewe katika vichwa vya watu wako. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi njema ndani yetu na kutuumba upya. Tunapokwenda kwa mapumziko mafupi, uwe nasi na uturudishe tena mchana katika vipindi vitakavyokuwa vikiendelea kwa utukufu wa jina lako. Namwombea mtumishi wako na kutaniko lako hili takatifu, dumu kuwa nasi hata mwisho.
Nimeomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amina.